Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Leo nipo na dada Emi hapa, tunataka tuongee mambo kadha wa kadha ambayo Bwana ametusaidia, na baada ya kutusaidia basi tunataka tuongee na kwa wengine, tuwajulishe vile Mungu alivyotusaidia sisi, wajue kwamba na wao inawezekana.
Ndiyo kabisa.
Basi nisichukue muda mwingi. Leo tuna mada inayosema kwamba ni kwa nini wazee wetu wa zamani au wazazi wa zamani ama wazee walikuwa wanaolewa wakiwa na usichana wao tofauti na sasa. Yaani walikuwa wanaolewa wakiwa mabikira, ila wa sasa wanaolewa wakiwa hali mbaya, wanaolewa wakiwa na hali mbaya, na kwa sababu kuna utandawazi, kuna mitandao, kuna elimu ya kufundisha namna ya kutengeneza bikira feki nini na nini. Na kwa kuwa sasa niko na dada Emi hapa ambaye pia alikuwa ni mhanga wa swala hilo, akijaribu huku na kule kama anaweza kutengeneza bikira feki, basi Mungu baada ya kumsaidia tunatumia maneno yake na ushuhuda wake kutaka kuwasaidia watu wengine. Sasa niko naye hapa, tutachambua mambo kadha wa kadha yanayo kwamba ni kwa nini sasa wa mabinti wa sasa wanaolewa wakiwa wameshaharibiwa tofauti na wazee wa zamani.
Mm.
Basi nisiongee sana, karibu dada Emi usome kitabu hicho alafu tuweze kuendelea.
Nasoma, tutasoma kitabu cha Yeremia 18 mstari kuanzia 13.
Usome. Ndio. Sawa.
Unasema hivi: basi kwa ajili ya hayo Bwana asema hivi, ulizeni sana katika mataifa, ni nani aliyesikia habari za mambo kama hayo?
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Bikira wa Israeli ametenda tendo lichukizalo sana.
Mm. Mm.
Je, theluji ya Lebanoni itakoma katika jabali la kondeni?
Mm.
Au je, maji ya baridi yashukayo toka mbali yatakauka? Maana watu wangu wamenisahau, wameufukiza ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapate katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 16 unasema, ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na cha kuzomewa daima.
Ndio.
Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa na kutikisa kichwa chake. Nami nitawatawanya mbele ya adui kama kwa upepo wa mashariki, nami nitaviangalia visogo vyao, wala si nyuso zao siku ya msiba wao.
Mm. Mm. Sawa, karibu endelee.
Haleluya!
Amen.
Kwa kweli hili somo mimi nikiwa nasoma, kwanza kwenye hili somo na kutokana na hii mada tunayojadili, tuanze kuwatazama wazazi wetu au wazee wetu au babu zetu.
Mm. Ndio. Ndio.
Mababu zetu, kwa mfano kama mimi bibi yangu ni Mkaguru, babu yangu ni Mluguru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua sana tamaduni za Kikaguru kwamba walikuwa wanavaa kaniki nyeusi hapa kwenye maziwa na walikuwa wanajifunga kaniki chini.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo hapa tumbo lilikuwa wazi, sehemu nyingi za mwili zilikuwa zinaonekana zikiwa wazi.
Ndio, ndio.
Lakini tunaona kabisa kwamba asilimia 99 ya kipindi hicho watu tuseme asilimia 100 walikuwa wanajiolewa wakiwa mabikira.
Mm. Kabisa. Ehe.
Na utaratibu ulikuwa ni kwamba na vijana wakiwa maseja.
Na vijana akiwa maseja. Ndio.
Na utaratibu nilikuwa ni kwamba binti au kijana hawezi kusimama na binti wala kumtongoza binti.
Mm. Mm. Ni kweli.
Utaratibu ulikuwa ni kufika kwanza nyumbani kwao na kwa wazazi, familia ile, je, wana tabia nzuri, wapo hivi na hivi na hivi, ndo taratibu za kuoana zinafuata.
Eh. Ndio. Eh.
Lakini kwa sasa tunaona kabisa kwamba vipo vitu ambavyo ndo viashiria vikubwa sana vya kuyaacha yale mapito ya zamani, yaani kuiacha ile njia ya zamani ambayo ndugu zetu au wazazi wetu au wazee wetu waliipita.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa tukaamua kupita sana shortcut.
Eh.
Kwa upande wangu mimi nizungumzie kwamba niliamua kupita sana shortcut.
Ndio, ndio.
Tuseme vitu vingi ambavyo vilichangia mimi kupita hivi njia za shortcut, labda na kuwa sina bikira mpaka sasa hivi, ni tunaangalia elimu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Elimu imechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Wakati nataka nizungumzie elimu ya zamani na elimu ya sasa.
Na elimu sawa.
Zamani sisi kabila letu, hilo kabila la mama yangu mimi la Wakaguru, walikuwa wanachukua mabinti wanawaweka ndani, wanawafunza.
Mm. Aha.
Binti akishafikia kipindi cha balehe anafundishwa tamaduni na mila kwamba unatakiwa uishi hivi na hivi, uwe na heshima, uwe na nidhamu.
Mm. Ndio, ndio. Eh.
Na wazazi jinsi walivyokuwa wanawalea, unakuta familia nzima, ukoo mzima, wanawake wanakusanyika kumfunda yule binti.
Sawa.
Tunaona elimu za zamani walikuwa wanafundwa hivi, lakini tuje elimu za sasa, unakuta kabinti kadogo tu kabisa, yani unakuta mtu upo darasa la tano, darasa la tano tunaanza kufundishwa ballet stage, sijui nini, yani hatua za kubale, sijui ukibale inakuwa hivi na hivi na hivi, umeona?
Mm. Ndio. Eh. Kadogo. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa sana ya vile vitu tunavyojifunza mashuleni lazima tukavifanyie practical, yani tufanyie majaribio.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tunapoenda kufanyia majaribio, matokeo yanayokuja ndo kama haya.
Eh. Ndiyo.
Lakini wenzetu walikuwa wanafundishwa namna ya kuishi na namna ya kuwatunza watoto, namna ya kuishi na familia, namna ya kuheshimu watu wakubwa.
Eh. Ndiyo. Eh.
Nakumbuka kwamba watoto wa kiume kwenye tamaduni za Kigogo, maana nimekulia sana Dodoma, walikuwa wakifundishwa kuwekwa jandoni, wakipelekwa jandoni, haruhusiwi binti kwenda kwa vijana.
Ndiyo. Eh. Mm. Eh.
Kijana haruhusiwi kufungua chungu cha hata cha chakula.
Eh.
Yaani kama amepika chakula hamna kijana aliotailiwa ameenda jandoni, haruhusiwi kufunua chakula.
Ndiyo.
Kwa hiyo kulikuwa na mila na tamaduni ambazo zilikuwa zinapelekea kijana na binti wanakuwa mbalimbali sana.
Eh.
Yaani hata kama ni mtoto wa binamu, sijui mtoto wa shangazi, mnakuwa na sio ukaribu kama wa sasa.
Eh. Eh. Ndiyo.
Sasa hivi elimu nyingi tunazipata shuleni.
Eh.
Hatuzipati elimu nyingi kwenye familia zetu wala kwenye koo nyingi za kwetu.
Hata hamna.
Ila elimu nyingi tunazipata shuleni, tunafundishwa vitu vingi tukiwa shuleni.
Ndiyo.
Kwa hiyo vitu vingi ndio vinatupelekea tukiyafanya majaribio, ndio tunayakuta haya ya kuyakuta, tunaiacha ile njia ambayo wazazi wetu walipita au wazee wetu walipita.
Eh. Ndiyo.
Pia tunasema tamaduni zetu.
Mm.
Utamaduni wetu sisi, utamaduni wetu kuanzia wazee wetu, tamaduni zao hazikuwa mbaya.
Mm. Ndiyo.
Japo kuna vitu tuseme labda matambiko na vitu vingine vingine vilivyokuwa machukizo mbele za Mungu, lakini asilimia nyingi walikuwa wakitenda vitu ambavyo vipo sahihi sana.
Eh. Eh. Ndiyo. Mm.
Naamini hata kama kuna watu wengine bado wanavifuatilia hivi, bado vitakuwa vinawasaidia sana, kwa sababu ilikuwa binti na kijana.
Ndiyo. Kwa kweli asilimia. Mm.
Kama kwa mfano kama familia jirani yako akikuona upo na kijana, ataenda kusema kwa mamako au atakuadhibu.
Eh. Ah, anakuchapa kwanza.
Lakini kwa kipindi hichi sasa hivi ni vigumu sana jirani kumwadhibu mtoto wa jirani yake, kwa sababu hapo ukishamwadhibu imekuwa kesi nyingine tena.
Ni kweli. Ni vigumu. Eh.
Yaani tunaona kabisa kwamba tamaduni zetu, tamaduni pia na ule utaratibu wa kaya wa nzengo ulikuwa unasaidia sana vijana kusaidika na kukaa wakiwa na hizi bikra.
Kijana pia. Ehe, ndiyo. Ndiyo. Lakini kwenye utamaduni hapa hata kijana akitaka kuoa alikuwa mtongozi binti.
Alikuwa akituma jomba, ndugu na kwenda kutoa taarifa kwamba bwana, mimi nimeona mtu hapa kwenu nataka nifanyeje nini.
Eh, eh, eh. Eh, eh.
Haikuwa kama sasa ambavyo watu wanajichukulia tu jukumu la kufuata wenyewe direct, kwa sababu ya hizi elimu ambazo zimekuwa zikituharibu sana.
Ah. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kipindi hicho ambacho wenzetu walikuwa wakienda kifuata taratibu hizi za kwenda hadi kwa wazazi, tulikuwa hakuna makanisa mengi, palikuwa hamna nanili shule nyingi, na Biblia watu walikuwa hawamiliki Biblia.
Mm. Eh. Ndiyo. Na Biblia zikuwa eh,
Isitoshe anamiliki Biblia padri tu, na walikuwa hawajui kusoma.
kwanza hawajui kusoma.
Lakini tunaona kabisa wenzetu ndio walikuwa wakiolewa wakiwa na bikra. Yaani sasa hivi ukianza kuzungumzia kitu kama bikra, tunaona kama ni kitu cha ajabu sana kwa watu wengine.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Na ukianza kuwakagua, unaweza ukakagua mabinti 100, unaweza ukakuta mmoja kwenye hao mabinti au usimkute kabisa.
Au simkute. Eh.
Kwa hiyo kwenye hili swala la utamaduni wa sasa tumekopi sana utamaduni wa kizungu.
Ndiyo. Mm. Ni kweli kabisa.
Haya mambo sisi yalikuwa sio ya kwetu.
Ni kweli.
Kwa hiyo haya mambo ya tamaduni za kizungu tumeyakopi kutokana na vitu kama utandawazi.
Mm. Ndiyo.
Yaani unaona kabisa kwamba kwenye mitandao watu huwa wanatongozana, kuna magrupu ya mapenzi, kuna hivi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hivi vitu ndio vilivyokuwa vinasaidia sana, vinatupotosha sana, sio vinasaidia sana, vinatuwekea urahisi wa kutuona kwamba inawezekana mimi nikatongozwa, nikatongoza mwanaume, nikafanyeje na mambo yakaendelea.
Ndiyo. Mm. Ni kweli. Eh.
Basi 99% sasa hivi ya wadada wanakuwa wanaolewa hawana bikra yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaangalia makanisani pia.
Ndiyo, ndiyo.
Makanisani pia wanaweza kuwa sababu ya kuchangia sana, kwa sababu unaweza kukuta kuna vitu, ndoa zingine zinafungishwa watu walishawahi kuzini, wanaruhusu na wanajua kabisa kwamba huyu mtu alizini na huyu mtu.
Sana. Ye. Eh. Eh, ndiyo.
Na kitu kimoja ambacho kinanishangazaga, kitu hichi kimoja, unaweza kukuta kwa mfano kama kanisa hilo nilokuwa nasali zamani, sitaki kulitaja jina.
Eh. Eh, ilifichi wafichie.
Sasa hilo kanisa ukienda we mwanamke, si umepata mimba, wewe ndio unatakiwa uende ukatubu.
Eh. Eh.
Unaenda pale kutubu, lakini mwanaume ina maana asipozaa, yeye ambao hajabeba mimba anakuwa haonekani kama yeye amefanyaje, amezini.
Eh. Amepata.
Ila wewe ambao sasa umebeba mimba wa kike ndio unaenda pale kutubu, bwana mimi natubu.
Eh.
Unatubu kwa dhambi gani? Unatubu kwa dhambi ya kuzinzi, huyu ya uzinzi.
Eh, ya kuzi. Eh.
Kwa nini sasa wachungaji wa sasa wanauliza umezini na nani mje mtubu naye?
Eh, anafukuzwa au?
Wewe utaenda pale utatubu peke yako. Kwa mfano kama mimi nitolee mfano mama yangu mzazi alikuwa anaimba kwaya kwenye hiyo kanisa nililotoka.
Ndiyo. Eh. Eh.
Sasa alipokuwa anaimba kwaya, mpiga bezi ndo aliyokuwa anatembea naye akampa mimba.
Eh. Uh-uh.
Alipompa mimba yule mpiga bezi, mama alienda kutubu pale peke yake. Umeona?
Eh.
Wakati huo huyu unanilia, huyu mpiga bezi hapa, na wanajua kabisa mtoto huyu ni wa mtu fulani.
Huyu mpiga bezi. Eh.
Umeona? Hakwenda kutubu. Kwa hiyo tuseme kwamba Pia makanisa yamechangia sana, kwa sababu wangeweka misingi iliyo imara.
Sawa dada.
Kama pasta wetu sisi ni hakuna kuvaa shela jeupe ukiwa hauna bikra. Kwa hiyo angekuwa ameweka misingi kama hii, ingeweza kusaidia sana kizazi kijacho waone uthamani wa ile bikra na kuitunza ile bikra, kwamba hata ninapoenda kuja kuolewa nitaaibika kuvaa shela jeusi au la njano au lekundu.
Ndiyo. Ndiyo. Lekundu.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba vitu kama hivyo na makanisani kwenyewe ilitakiwa waweke mikazo kama mkazo ambao baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile ameuweka kabisa.
Makanisani ndo. Saluti.
Yaani wangeweka mikazo kama hizi, 99% tungepata hata mabinti ambao hawa
Kweli ni kweli. Kwenye upande wa makanisani dada, unajua kwa sasa mpaka mikesha mingi, makanisa mengi yameisitisha, yameahirisha mikesha kwa sababu ya mimba. Unakuta mtoto anapata mimba, huyo amempa mimba yule, huyo amempa.
Weda Sifa, mimi nikwambie kitu, nimesali kanisa TAG, mimi nataja TAG Manzese B.
Sawa.
Kuna kaka mmoja anaitwa Beni Bongi. Alikuwa anakusanya tamasha la vijana kusifu na kuabudu usiku wa sebe.
Sawa. Sawa.
Umeona? Kwenye ile usiku wa sebe kuna dada alikuwa anakuja na visuruali, kuna dada alikuwa anakuja na vimini, unavaa nguo unayoitaka. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema tu wazi, na mimi nilikuwepo, niliona.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinashabiana, kwa sababu madhabahuni mtu anaenda na mavazi ambayo hampasi mwanamke. Haya, mavazi yenyewe sasa yanaonyesha maumbile. Pale tamaa lazima iwe juu na watu lazima waondoke pamoja.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo mnaweza mkasearch na mkatafuta usiku wa sebe, na hiyo ilikuwa 2000 na ngapi, 20 na ngapi, si 2021 kama 21 hivi, mwezi wa 11 walifanya huo usiku wa sebe, na mimi pia nilikuwepo.
Sawa, sawa. Aha.
Kwa hiyo vitu kama hivyo yani vinafanya wadada wakaka waone ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu kama kanisa limepitisha na mnafanya hivyo vitu, yani ina maana yani una wachungaji wanakuwepo yani kama wamevibariki wamevipitisha.
Ni kweli. Hapo ni wamepitisha tu, yani wamebariki.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vimepitishwa hadi kwa wachungaji. Unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinapotosha mabinti wengi, wanaona ni kitu cha kawaida kuvaa mavazi ya mpasai mwanamke, ni kitu cha kawaida kucheza pale miondoko hadi ambayo wanacheza watu madisco kwenye huko kwenye madisco, kwenye maklabu, tunaileta kanisani.
Ndio, ndio.
Lakini pia asilimia kubwa sana ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya uzinzi, wamekuwa wakifeki sana kutafuta bikra zilizo feki, ili mradi tu anapokuja kuolewa na mwanamume hii, yani awe naye anaonekana.
Ndio.
Wengine wanatoa wananunua dawa, wengine wanaweka shabu, wengine wanaweka nini, wengine wanaweka, kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavitumia.
Sawa, sawa.
Lakini mimi nikwambie hivi, na mimi ni shuhuda wa hivyo vitu ambavyo nimewahi kuvitumia.
Ndio.
Hivyo vitu nilivyovitumia vilinipa madhara. Yaani vilinipa madhara. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya hizi ibada nilivyozidi kuziendelea kuzifanya, ndio imekuwa uzima wangu.
Amen. Amen.
Niseme kabisa kwamba nilifanya hivyo vitu labda kurudisha bikra nilifeki na nini, lakini havikunisaidia kitu.
Ndio. Amen.
Zaidi na zaidi vilinipa madhara na magonjwa tu mengi ambayo nikianza kusimulia hapa mpaka jioni tunaweza tukasema, kwa sababu miwasho ilikuwa ya kwangu.
Ndio.
Yani unaweza ukajikuta sometimes umekaa tu haja ndogo inakuwa, yani ukicheka kidogo tu haja ndogo inatoka,
Ndio. Ni muda wowote. Dada.
yani ukiguna.
Wewe hapo labda uvae pampers ndogo.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini nilikuja na hali hiyo hapa Mbeya ECS, nilianza ibada kikosi kazi nikiwa na hali kama hiyo.
Amen. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu ya namna tu ibada zilivyozidi kuendelea, mwezi mmoja baadaye nikajiona niko mzima kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikwambie kabisa kwamba wewe unaohangaika kufeki bikra, basi umeshakuwa used tu, kubali matokeo. Umeona?
Dada.
Kubali matokeo tu yayo ulivyo. Si mbona si wenyewe tumetumika, si wengine tu.
Ndio.
Mimi nasema ukweli, ni mimi tu mimi ni used tu sana.
Ndio, ndio.
Nilishakuwa used, nimeshakuwa na wadada.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo najua kabisa kwamba mimi nimewekwa kwa ajili ya kukwambia wewe kitu ambacho mimi nimepitia, usipitie kama mimi nilivyopitia.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unavitumia au unatafuta, mimi najua kabisa unaweza ukasearch. Kuna makungi wanafundisha, lakini vyote hivi tunaona ni utandawazi.
Aha.
Utandawazi ndio umeanza kuharibu sana hadi huko vijijini, hadi vizazi vyetu vinakuwa vinaharibika.
Jamani.
Kumnogesha mume sio kufanyeje, unamnogesha mwanadamu.
Ndio.
Utaweza kumnogesha mwanadamu? Mimi niliwanogesha, lakini unawanogesha bado wanakuacha.
Ndi mwe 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 mwe.
Umeona? Unawanogesha leo, kesho unakutana na rafiki yako.
Sawa.
Unamnogesha. Kuna kaka mmoja ni unamnogesha, lakini kaka huyo kaka alitembea hadi na mamangu mdogo. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe kwamba hata huyo mtu hata umnogeshe vipi hawezi kukaa na wewe peke yako.
Amen. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu kila siku anaona wanawake wengine na kila siku anawatazama wengine ambao wanaweza kuwa wazuri kuliko wewe, yamkini akawatamani wengine, kwa sababu mtu pembeni na Mungu, pembeni na hofu ya Mungu, Mwanadamu hauwezi kustahimili kabisa kutokuwa na mahusiano mengi.
Ndio. Ndio. Huwezi kabisa. Ni ngumu, ni kweli.
Yani hata kama ukisikia Dasifa mchungaji, mtu anajiita mchungaji katekista, asipokuwa na ibada na maombi mengi hawezi kabisa, hawezi kabisa.
Ndio.
Kama si kusali, mbona tumesali sana, lakini tulishindwa kabisa. Yani unashindwa kabisa kutokukaa bila kuwa na mahusiano.
Hapo kanisani ulikuwa unaenda.
Na kanisani naenda, nilikuwa na miaka 7 kabisa nipo kwenye makanisa ya wokovu, lakini unajikuta kabisa ya Upentekoste, lakini unajikuta kabisa unashindwa.
Ndio.
Na mimi uzuri wake nilikuwaga najua kujieleza, namwambia mchungaji, nikaa naambia mchungaji wa wachungaji, nikaa naambia, lakini hawakuweza kunisaidia. Ila namshukuru Mungu kwa Herbert Mlelo, kwa kweli, kwa moyo wake baba yangu Herbert amesaidia sana kwa namna fulani ambayo yamkini ningemjua nikiwa darasa la ngapi huko ningekuwa
Amen, amen. Ndio, abarikiwe. Umefika kanisani nakwambia wewe kukuolewa futa. Mungu alitaka uje wasaidie wengine.
ndo yamkini ndo hivyo.
Ndio.
Lakini binti kijana kukaa bila kuwa na mahusiano,
Hujamalizia, kumbe wewe ni mshirika wa Herbert Mlelwa.
mimi ni mshirika wa Herbert Mlelwa, ndo mimi aliyoniambia kwamba ndo mimi aliyoniambia kwamba utakaa miaka 20 ndo uje uolewe.
Kumbe naye na washirika. Abarikiwe sana. Na ulipo
Na mimi sasa namthibitishia sio miaka 20 tu nitakaa maisha. Kwa sababu sasa sioni njia yani yoyote siwezi, kwa sababu kama ni kukaa na wanaume nimeshawahi kukaa nao wengi.
Amina. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho tuseme ambacho sikifahamu. Yaani ni vitu vingi na tuseme nimefanya vitu vingi.
Ndio.
Lakini tunaangalia kabisa yale mapito ya zamani, wazee wetu, namna tuliopotoshwa, ndo tunajadili hichi kitu kwamba namna tulivyopita sisi tofauti na wazee wetu na ndugu zetu zamani walipokuwa wanafanyaje, wanapita.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Tunazungumzia hapa utandawazi. Utandawazi umekuwa chanzo kikubwa sana cha watu kuacha ile njia ya zamani.
Sana. Ndio kabisa.
Mabinti, yani njia ya zamani tunaizungumzia sasa hivi sisi, njia ya zamani tunaizungumzia ni binti kuolewa akiwa na bikra au binti kukaa na bikra yake, ndio tunaizungumzia hapa.
Ndio, ndio. Ehe. Ndio, ndio. Amen.
Lakini tunaona kabisa
Sio ya kutengeneza, ile oji ya Mungu yenyewe. Sawa.
tumeona kuna mabinti waliwahi kwenda bichi wakatolewa bikra huko, akishaona mwenzie yupo bichi, we kumbe anapiga hiyo picha hapo bichi, na mimi ngoja niende.
Jamani.
Wakishaenda kule wanaziacha bikra zao kule bichi.
Kwenye mitandao.
Tunaona mitandaoni humu kuna watu wanaweka video za X, tunaona wanafundisha ngono, tunaona wanafundisha namna nyingi za kuweka bikra, namna nyingi za kuwa na wanaume, namna nyingi za kutafuta marafiki na kupata wanaume.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini sasa tuzungumzie kwa mama ambaye, maana vijana watoto kutuangalia sasa hivi itakuwa ni vigumu sana.
Ni kweli.
Lakini tunaweza tukazungumza na mzazi ambaye ataweza kumlinda tukampata hata mmoja, na sisi akajivunia kwamba wale mabinti waliwahi kuongea, nikachukua hichi kitu kwamba unaweza ukamweka mbali mtoto wako na utandawazi, na unaweza ukaongea naye tu kumbadilisha ufahamu wake, kama sisi pasta wetu anavyoongea na sisi kutubadilisha ufahamu wetu kwamba mwanadamu hakuzaliwa kwa ajili ya zinaa.
Nikachukua kitu hiki. Ndio. Visimu hivi. Ni kweli. Ndio.
Mwanadamu alizaliwa kiuhalisia, amejitosheleza kwa kila kitu.
Amen.
Tunasoma Mwanzo 1:26 sema tuliumbwa kwa mfano wake wa Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kama tuliumbwa kwa mfano wake tunaweza kufanya vitu ambavyo ye Mungu anaweza.
Amen.
Na sisi hapa tumesubutu na tumeweza. Mimi na muda kidogo, Dasifa naye ana miaka kadhaa yupo hapa, lakini yupo tu hazini.
Ndio. Ndio.
Na mimi ninajivunia kukaa mahali hapa na kufanya ibada hizi ambazo zimenisaidia sana kwa kuzini.
Amen.
Na pia tunajua kabisa kwamba mwingine anaweza kuwa mbali sana na mafundisho ambayo sisi tunapata.
Ndio.
Unaweza kumwambia tu binti yako au kijana wako njia sahihi za kufanya, lakini tunaamini vitu vyovyote vile mtu yeyote hawezi kuvifanya bila kufanya ibada na maombi.
Ndio. Ni kweli.
Yaani maombi tuseme ndo sisi ndo tuseme kama ni chuma ndo grisi ya kutusaidia sisi kusonga mbele.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani ndo hivyo tumeweza hivyo vitu tunasema tumeweza, hatujaweza kwa akili zetu, tumeweza kwa kukemewa, tumeweza kwa kuambiwa waziwazi, tumeweza pia kwa kufanya ibada ambazo tumeelekezwa kufanya na wachungaji wetu mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ukimtongoza kijana unaambiwa ulimtongoza fulani kabisa kanisani na unalipokea na unatafuta kubadilika.
Na unalisikia. Na kama ulimtega kijana utaambiwa kwamba ulimtega
Fulani kamdogo kamefiatuliwa kama kalivyofiatuliwa kwa kwangu.
fulani. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo
Amina. Basi dada Emi, nikushukuru sana kwa ajili ya fafanuzi zako. Nadhani sawa na ratiba zako na muda wako utakavyozidi kuwa mwingi, nitaendelea kupata mawili matatu kwa ajili ya kuwasaidia watu na kizazi hiki ambacho kimeharibika, watu hawaamini kuishi bila zinaa. Yaani mengine uongo mtu anaweza kusema naweza, rushwa anaweza kusema naweza, lakini zinaa, kama unaweza kuishi bila zinaa, watu hawaamini.
kabisa. Kwenye zinaa.
Lakini
Lakini Dasifa, kwa sisi hatua iliyofika, hata wewe ulizani kwamba utaweza kukaa bila kuwa na zinaa.
Yaani ilikuwa ni vigumu sana bila kufanya zinaa, ilikuwa ni vigumu sana.
Yaani ilikuwa ngumu, nikasema hivi ukizini inakuwaje kuwaje?
Yaani
Nije tafuta yani dada.
mimi Dasifa nakumbuka kuna kipindi fulani mimi nilijuaga kabisa kwamba hamna mtu anaweza kukaa bila kuzini.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni vigumu sana kwa mimi.
Ndio.
Na nisipozini lazima nijizini sana.
Ndio.
Yaani ilikuwa akili yangu mimi haiwezi kutulia bila kukaa bila kujizini.
Ndio. Ndio.
Yaani ilikuwa hata sometimes nafanya kazi ofisini, naweza nikatoka nikaenda chooni kujizini kwanza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliniharibu sana.
Amina.
Viliharibu. Lakini hivi vyote tumejifunza wapi? Tumejifunza kwa marafiki, tumejifunza shuleni, tumejifunza yani makanisani pia unakutana na vile vikundi vya vijana vile.
Ndio, ni kweli. Makanisani.
Vile pia navyo vinachangia sana. Yaani unaweza kukuta vile navyo vinachangia sana.
Sana. Sana sana.
Masuala ya kufundishana uchumba na ndoa, na watu bado hatujafikia umri wa kufundishwa masuala ya ndoa.
Hayo sikatai kabisa.
Hapo ndo tunatufundisha tukafanye majaribio sasa, je, huku inakuwa
Tuliwahi kusomewa kitabu cha Wimbo Ulio Bora, si ngapi hapo nimeisahau. Na ile kwamba kwa nini kuyamisha mapenzi uyaache, kwani kuyamisha mapenzi uyaache hata atakapoona vyema yenyewe atakapo. Kwa hiyo tamaa ikiinuka vile unapojizini unasema ni wakati wa mapenzi hapa, nipate tu haraka haraka niolewe. Lakini sasa asante Mungu kwa neema yake na wokovu wake mkuu ambao umetusaidia hivi. Kwa leo tuishie hapo, tutaendelea wakati mwingine. Amen.
Amen.